Ndiyo, ahlan wa sahlan mtazamaji wa SFTV popote ulipo, nikwambie tu zimepita dabi kama zote, wamepita wanaume ambao walifanya makubwa, wakina Abdallah King Kibadeni Mputa, mwanaume wa kwanza kufunga magoli matatu katika dabi ya Kariakoo, lakini pia wamekuja wakina Boniface Pawassa wamefanya yao. Hivi sasa ni zama za kina Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu. Moja kati ya vitu ambavyo vinanogesha mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba dhidi ya Yanga ni kukutana na wenye dabi yao mashabiki na kuweza kuzungumza nao mawili matatu kuelekea mchezo wenyewe ambao unapigwa tarehe 23 ya mwezi wa 10 2022 pale katika dimba la Lupaso, Stadio de Benjamin William Mkapa. Naitwa Hamis Dijara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Nikukumbushe kwamba unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii katika Instagram, Facebook na Twitter SFTV, lakini pia bila kusahau katika channel yetu ya YouTube, like, comment, share, lakini bila kusahau waweza pia ukamwambia mwenzako na kumstua mwenzako kwamba SFTV tuna jambo letu kule mjini YouTube. Na nikwambie nimekuja maeneo ya Manzese Tip Top kwa ajili ya kuweza kuzungumza na shabiki mojawapo, lakini baadaye pia kama nitapata wasaa wa kuweza kuungana na shabiki mwingine tutaungana naye kwa ajili ya kuweza kupiga naye story mbili tatu kuelekea mchezo wa tarehe 23 ya mwezi wa 10 2022, dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Kariakoo, moja kati ya dabi kubwa sana Afrika Mashariki, lakini bila kusahau Afrika kwa ujumla. Ongozana nami na usiniache. Kaka, mambo vipi?
Ya, poa mzee.
Majina yako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Amri Saidi. Jina la kuzaliwa, jina maarufu Kibe au kiweza unaweza kuniita Mdau.
Pengine biashara zinaendaje? Maisha ya hapa Tip Top Manzese? Kama mimi mara yangu ya kwanza kufika maeneo haya, pengine nini ambacho kipo tofauti na maeneo mengine kutoka hapa Tip Top Manzese?
Yani kwanza tofauti wa Tip Top Manzese kulivyo, kuna fursa kwanza ya biashara. Unaelewa? Tuna magorofa mengi sana kwa wageni, kuna mahoteli, kuna maloji, kuna magesti. Unaelewa vizuri? Kuna mabaa. Ila simaanishi kwamba kusema kuna mabaa, kuna maloji labda ni fursa kwa watu labda kukulewa, ila kwamba tunashukuru Mungu, yani mkusanyiko wa watu ni mwingi sana kwa Tip Top yetu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tuna wageni wengi, tunakutana nao tofauti tofauti, tunaishi nao vizuri na tunawapokea. Tunashukuru Mungu.
Kazi zinaendaje? Umefika hapa unajishughulisha na biashara lako, kazi zinaendaje kwa ujumla?
Yani kazi, changamoto zipo kwenye maisha. Unajua riziki Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kila siku, siku atakupa, siku atakunyima, atampa mwingine, lakini imradi ninashukuru Mwenyezi Mungu unapata uhai na pumzi, alhamdulillah, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kazi zipo kama kazi nyingine tu. Riziki zenyewe za kibongo unajua zilivyo bwana, Leo unapata, kesho unakosa, ili mradi kikubwa Mwenyezi Mungu. Tunashukuru tupo kwenye nchi yetu salama, ulinzi mkubwa wa kutosha, tunajivunia kitu kimoja hapo.
Sawa kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo umevidokeza ni kuweza kusema ni sehemu ambayo imejaliwa mkusanyiko wa watu wengi, na mkusanyiko wa watu wengi mara nyingi sana kunakuwa kuna mambo mengi sana. Kuelekea mchezo wa tarehe 23 ya mwezi wa 10 2022, mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, aina ya mkusanyiko wa watu, nini ambacho unakiona kwa mashabiki wa Simba na Yanga? Ushabiki upo, upinzani upo, utani upo?
Utani ushabiki wa Simba na Yanga ujue hujaanza juzi wala jana. Nadhani kabla mwenyewe tujazaliwa, lakini vitu vipo. Umeelewa? Ile ninachotaka kuwaambia tu watani wetu Yanga, yani wajipange kwamba sisi tarehe 23, tarehe 13, tarehe 13, sio tarehe 23, tarehe 13 nadhani.
23.
23. Basi tarehe 23 tunaenda kuharibia watu maisha pale. Nadhani kibarua cha Nabi ndio kinaenda mwisho pale, tunaenda kuharibia kazi mtu. Ila tumaanishe wamfukuze, wavumilie. Unajua sisi Simba tumevumilia sana. Kipindi cha nyuma tushapigwa sana sisi. Tukija tunasema nenda kimataifa mnapigwa goli 5, mara goli 4. Kwa sisi wote wale tulikuwa tunajifunza. Unaelewa? Kwanza tulikuwa tuna kikosi cha kushinda ugenini. Umeelewa vizuri? Simba ilikuwa inashinda kwa Mkapa tu peke yake. Lakini Simba kama Simba, wanachama wa Simba, viongozi wa Simba, tukalikalia ile swala chini, tukasema haiwezekani. Lazima tuwe na kikosi hata ugenini kinaleta matokeo. Umeelewa? Ndio maana unaona Simba leo pale kuna kina Sako, kuna mtu anaitwa Okra Magic, sio mtu mzuri yani. Umeelewa vizuri? Tuna watu wakina Chama pale.
Kina MP, yani kwamba ukienda Taifa kuangalia mpira wa Simba na Yanga, nadhani kama una pressure mtu wa Yanga usije, unaweza pale ukapoteza maisha yako, ukajikuta unaanguka ghafla unafariki, mwisho wa siku tukiwafunga jamaa wa chai kafa mtu. Kama una pressure usiende Taifa, baki nyumbani, angalia mpira kwenye TV. Nadhani Azam kama kawaida yao walivyo, burudani zinaendelea, ila kwa upinzani zaidi naweza nikasema mimi Yanga sio mpinzani wangu. Ushaelewa? Kwa nini Yanga sio mpinzani wangu? Mimi mpinzani wangu ni yule ambaye ipo kimataifa, klabu bingwa, sio shirikisho. Umeelewa? Sasa utakuwaje mpinzani wangu? Una miaka zaidi ya 24, sijui unasema 23, Yanga hajashiriki hata robo, hata makundi. Sasa leo hii unataka chance, unaingia pale unachezea. Simba ya leo kicheki, tumempiga mtu 2-0 kwao, eh? Tumempiga mtu chuma 3 kwao. Kwa hiyo unasemaje Simba mbovu? Ila nadhani ndugu zetu sisi labda sema sisi ni wachawi, kama uchawi sawa wataweza mpira, lakini kwetu sasa hatuwezi. Ila kesho na waidi chuma 3 2 zinahusika, sio goli moja. Umeelewa vizuri? Yanga kama Yanga anatakiwa umheshimu Simba na anatakiwa ajifunze kwa Simba. Asione aibu kuja bwana Simba, mbona wenzetu mnafanya maendeleo kwa kasi, eh? Mnapiga watu, mnavuka, mnaenda. Kwa hiyo kikubwa zaidi, Simba ni kubwa sana Afrika, sio Tanzania. Msikia vizuri? Kwa hiyo sasa kwa washabiki wa Simba kesho wajitokeze kwa wingi. Umeelewa vizuri? Sisi tunaweza na tutashinda kwa kishindo na sina wasiwasi wa aina yoyote. Umeelewa vizuri? Juu ya bwana Juma Mgunda pale. Eh? Mgunda mimi namkubali. Yaani kwa Simba ile hata wewe mwenyewe ukipewa uwe kocha unashinda. Umeelewa vizuri?
Ni mechi gani pengine unaikumbuka unasema hii mechi sisi tulimweza mtani Yanga
Mechi mimi naikumbuka ni ile nadhani tulimpiga Yanga goli 5
2012?
2012. Ile goli 5 kwa Yanga ile nakumbuka mimi mtaani kwangu napokaa, mwana nyumba yangu alipanga alikuwa ni Yanga. Sasa siku napiga goli 5, nafika nyumbani pale yule mzee hata salamu namsalimia hataki. Umeelewa vizuri? Ikafikia hatua mpaka nikapewa notice sasa na uame. Kisa nilikuwa na kera. Nikiamka asubuhi napiga full jezi, nafungulia nyimbo ya Simba na wala na nyimbo ya Simba. Kwa hiyo ni tukio ambalo siwezi kulisahau ni hilo la kumpiga mtani goli 5. Kwa hiyo nadhani hata kesho wenyewe nao wajiangalie wana Yanga na wasiwasi zile 5 inaweza kujirudia. Kwa sababu Simba hiyo sasa hivi mzee ni hatari sana. Unajua hii Simba ni hatari. Kwanza kuna wachezaji wengi sasa hivi wenyewe wanatamani kucheza Simba. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo Simba sio timu ya kawaida kawaida. Simba haimtegemei mtu mmoja ashinde, no. Sio kama wenzetu wale. Yaani walivyokuwa ndugu zangu, sio watukani, ila bado washamba. Kwa sababu ushamba uko hivi, timu moja nguvu moja, hiyo ndio kauli mbiu ya Simba. Sasa ndugu zetu unakuta kabisa kiungo ana mpira lakini yeye uwezo wa kufunga nao anataka mpira na yeye. Simba kitu sasa hatuna. Ndio maana Simba hatutabiriki. Tunapoingia uwanjani na fuadi mmoja, viungo kama wote washambuliaji. Kwa hiyo usishangaa Simba asipokufunga Fili utafungwa na Chama, utafungwa na Sako, utakuja kufungwa na Okra. Umeelewa? Yaani Simba kama Simba mpaka mabeki wanafunga kina Onyango mipira ya kichwa ndio useme. Wakina Inongo Kizubao kichwa kwa kufunga. Kwa hiyo Simba achana nayo kabisa. Umeelewa? Na mpaka sasa hivi nadhani kwa Simba yetu tuliokuwa nayo ile, wana Yanga msijisahau mkazani labda huenda, umeelewa, mtakuja kupata matokeo sijui ya ngao wale, make wanaongea sana mara sisi Simba hata akienda kimataifa hawezi kutufunga. Unajua Simba tulifungwa juzi kati kwenye ile ngao ile na wana Yanga, sio? Sisi Simba tumefanya usajili, tumebadilisha wachezaji wengi sana. Sio umeelewa? Wenzetu sisi hawajabadilisha sana, waliongeza. Umeelewa? Ukicheki Simba wachezaji kama wachezaji, umeelewa? Wachezaji kama wachezaji tuliotoa Simba ni wengi sana walikuwa pale. Kaondoka kina Ndemla, wameondoka pale kina Mugau, wameondoka kina Kagere, wameondoka kina Muiru. Tumeondoa wachezaji wengi sana. Kwa hiyo ile timu sasa tunacheza na Yanga, lakini wenzetu sisi waliongeza.
Kwa hiyo sisi wengi tulikuwa hajazoeana. Kwa hiyo tunawapa taarifa Simba sasa tumezoeana mzee. Yaani tarehe 23 kama una pressure, chukua vidonge vyako vya pressure kabisa. Unaona vizuri? Chukua vidonge vyako vya pressure, meza kabisa. Umeelewa? Unapomeza kabisa vidonge vyako, vile vidonge kama vidonge vitakusaidia wewe kubalance pressure. Umeelewa vizuri? Lakini sasa kinachoendelea, mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki. Sikuelewa vizuri? Mimi nachohakikishia watu wa Yanga wasije wakaingia na matokeo yao kwenye swali kwamba Simba tulimfunga kwenye ngao, tutamfunga tena kwenye ligi. Hiyo swala alipo. Kwa sababu kwanza tuna kocha mmoja maridadi ya udari, afu ni kocha ambaye yani anajua kuichezea Yanga kindakindaki.
Sawa, pengine swali langu la muhimu, mchezaji wa kwanza kufunga magoli matatu katika dabi, Abdallah King Kibadeni Mputa, hakuna mpaka sasa ambaye ameweza kuvunja hiyo rekodi. Unatamani kuona hichi kikifanywa na timu yako ya Simba?
Hicho kitu natamani na uwezekano upo, sababu pale Simba kuna mtu mmoja anaitwa Fili MP. Yule bwana yule kamanda sio mtu mzuri. Yule magoli yake kwanza ni hatari. Ikisema hatari kwamba sehemu wewe unajua hapa mtu apige yeye ndo anapiga. Sehemu ambayo huwezi kufunga yeye ndo anafunga. Kwa hiyo sasa wana Yanga wote kaeni na mkijua. Kwanza tarehe 23 Simba tunajaza jukwaa letu. Umeelewa vizuri? Ili wajue sisi tuko vizuri, kwa sababu jukwaa la Simba tulikuwa na mapengo. Wenzetu unajua wataogopa tu. Unajua toka wapigwe hapa mechi hizi kutoka huko kwa wale Waarabu weusi wale. Mimi nashangaa kwa sababu wamefeli kitu gani?
Al Hilal
Bali letu tukampigia goli 3 pale chuma kwa goli 4, yes.
goli 4.
Kwa mzee na kumbukumbu. Sasa timu kama zile ni timu ambazo nyepesi. Ukipata chance piga. Wewe mtu anakuja kwenu unatoka naye moja moja, sio utasema una timu kweli? Timu Yanga bado hawana. Wamesajili majina. Kwa hiyo sasa tunachohakikishia sisi hapa Yanga kama Yanga wajipange, wajiandae kwamba dabi ya Simba ya tarehe 23 tuna hasira. Kwanza wanadharau. Wanatukana sana mtaani huko. Yaani asubuhi asubuhi Yanga ikikufunga anakuja kukupigia hodi, yani kama unaumwa vile. Sasa sisi tumewachoka na kero zao, dharau zao. Nadhani kesho kuna chuma tano. Zile chuma tano zile zinaweza kujirudia. Ila kama wakijitahidi 3 2 zinahusu. Yaani hilo swala halipingiki.
Kiwango cha Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka katika mchezo wa dabi ya tarehe 23 ya mwezi wa 10 2022. Nini ambacho unawaambia mashabiki wenzako wa Simba? Amekuwa na kiwango kizuri sana msimu huu katika mechi za kimataifa, lakini pia katika mechi za ligi.
Chama kama Chama ujue bwana yule mtu kama kinyonga. Unajua kinyonga? Kinyonga unajua na rangi nyingi sana. Kuna muda akiona hapa kuna hatari mimi ya kuliwa labda na simba au chui, anajibadilisha na kuwa rangi ya majani muone. Kwa hiyo Chama ni mtu ambaye hajawahi kushuka kiwango hata siku hii. Na Chama anacheza mpira kutokana na timu siku hiyo mechi ilivyo inavyo perform. Kukiwa na kazi kazi, kunakuwa na kazi kazi. Unaona kabisa mzee wa kazi kabadilika. Mzee wa kazi ana hasira. Kwa hiyo kwanza kesho nahakikishia kwanza kesho. Yaani da hii Simba mwanangu natamani hata saizi yani. Yaani kwa Simba ile hiyo tarehe 23 yenyewe mbali, hata saizi Yanga tungeletewa tu mshanao, yani ningependa ningefurahi. Ila kitu kingine nakuhakikishia, Simba kama Simba, Simba ni timu kubwa Afrika sasa hivi. Ukitaja katika klabu bora Afrika, kama katika klabu 20 bora, Simba iko score ya 15, 12, 11.
Simba katika rekodi ni kama timu ya 11 ama ya 10. Kwa hiyo katika top 10 Simba ipo ni kutokana na performance yake pamoja na namba zake.
Ipo.
Lakini cha kuongezea hapo, ilikuwa ni Inonga pamoja na Mohamed Ouattara. Mechi ya Ngao ya Jamii walishindwa kumzuia Fiston Kalala Mayele, akafunga goli 2. Hivi sasa tunaiona lineup na center back ya Simba chini ya Juma Mgunda ni Inonga pamoja na Joash Onyango. Mtazamo wako, wanaweza wakamzuia Fiston Kalala Mayele ama washambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans?
Yaani mimi nikwambie ukweli, pale Simba hatuna beki mbovu ya kwanza. Sherehe. Ule Ouattara mzuri, ule Onyango mzuri, Inonga mzuri. Tatizo lilikuwa kwenye mfumo wa kocha. Unaelewa? Kocha kama kocha mzungu, yeye Mapenzi yake ile dabi aliamua kuweka watu wake, na sisi slogani ilivyo Afrika, mzungu hatumpangii, lakini kumbe kuna muda mzungu naye anakosea. Umeelewa? Ile mechi itakiwa Onyango acheze, kwa sababu Onyango dabi kaishiriki zaidi ya 4 5 3 anazijua.
Ameshafunga dabi moja.
Kafunga Onyango aliyopiga goli la kichwa wale. Kwa hiyo kingine kinachofuata, sisi Simba kama Simba tutumie kitu kimoja, tumwamini Mgunda atupangie kikosi kizuri, na na imani Mgunda anajua, Mgunda anaongea na wachezaji vizuri, na kwa Simba ile licha ya Mgunda tu, hata mimi ukiniambia mwanangu kaa pale kwa kocha, panga kikosi, Yanga toboi. Umeelewa vizuri?
Yaani ukipewa timu ya Simba kwamba unaweza ukawafunga Yanga.
Mimi nakwambiaje? Mimi sijasomea kocha. Lakini timu ya Simba ile pale naambia panga kikosi. Bwana utoboi utoke unatoka vipi? Wachezaji si wanajulikana kabisa. Kwani mechi ya siku ile si mnafungwa sio uzembe wa kocha? Wewe una Onyango nje, eh? Onyango mtu kazi. Kama unavyojua wewe sura yenyewe sura ya kazi. Kuna watu wengine wakimwona Onyango ndio wanaogopa mtu mpira mwenyewe anaanguka. Sababu ukikuangalia unaona huyu sio binadamu. Kwa hiyo kuna muda Simba tulifelishwa na kocha. Ndio maana leo hii kuna slogan moja tukiitumia. Yaani mimi kwanza nawapenda sana makocha weusi.
Ndio.
Simaanishi Mgunda kama Mgunda, yaani mimi nawaamini makocha weusi. Sababu makocha weusi wanajua wachezaji wengi wa Afrika yupi anajua na nini la. Lakini hawa wazungu wanakuja wachezaji wengi hawajui. Kwa hiyo inafikia hatua timu kama Simba unajua kabisa pale kuna Chama, kuna Fili, una mtu anaitwa Sako, una mtu anaitwa Magic Okra, wewe una watu pale ambao yani ni hatari shida. Sasa wewe kama wewe ili utumie akili yako ya ziada, Simba kama Simba, Yanga kesho sasa tumwachi, tarehe 23 Yanga tumwachi, na tunahakikishia kabisa. Yaani kesho tunakula wali wetu vizuri, biliani yetu vizuri pale mzee. Kuhusu Simba, Yanga anajua wanajikongoja, wanatafuta faraja, wanaistari, yani tushatolewa kimataifa klabu bingwa, hiyo hapo shirikisho. Kwa hiyo sasa faraja yao wanajitahidi wamfunge Simba ili pale kusiwake moto. Sisi tunahakikishia tunawasha moto, mtazapana bakoa tarehe 23. Na tunaenda kuharibu kazi za watu. Umeelewa vizuri? Pale dakika hii yani mwanangu mechi mimi nakwambia yani Simba hatuna tumbo joto, sio washabiki, sio viongozi, sio wachezaji.
Natamani kuweza kuifunga Yanga. Toka 2019 hamjaweza kuwafunga Yanga katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Nakumbuka mchezo wa mwisho ulikuwa ni Meddie Kagere anashinda goli, assist kutoka kwa John Raphael Bocco kapteni. Pengine mnatamani kuweza kurudisha kile ambacho mlikipoteza ndani ya muda mrefu.
Sisi kama Simba, umeelewa vizuri? Sisi kama Simba au Yanga, sisi wakitufungaga sana goli moja. Umeelewa? Yanga katufunga sio goli moja. Sisi tukimkamata Yanga tunampiga kweli. Chuma tunapiga sio kama ngoma, hatupigi kama ngoma, kama ngoma ya nini babu?
Piga kama ngoma.
Ngoma si inapigwa mara moja inazimika. Sisi tunakupiga tunaacha historia, ukiingia kwenye mtandao watoto zako watasoma tu. Tarehe fulani mwaka fulani Simba alimpiga Yanga goli 5. Sawa? Tarehe fulani mwaka fulani Simba alimpiga Yanga goli 3. Sisi wanatufunga ndio. Afu kingine Yanga bwana Waswahili sana huyo. Umeelewa?
Kwa nini?
Yanga Yanga Waswahili sana. Uswahili wa Yanga wao wapo wazi wakaroge wafunge Simba. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Yanga mpira hawana, Yanga wana uchawi. Umeelewa vizuri?
Za ndani hizo.
Za ndani hizo, mimi nakupa za ndani. Yanga wana uchawi. Na Yanga kama wana uchawi, Yanga wachawi. Wewe ngoja uone kwanza walivyo mpira hata unaanza tarehe 23. Kuna mechi moja tulicheza nao mpira unaanza mtu kapiga mpira nje, unakumbuka?
Ilikuwa ni Ibrahim Ajib kama nitakuwa niko sahihi.
Sasa wewe una akili kwa ushaona wala mpira hivyo. Yaani mpira unaanza refa apiga filimbo apiga mpira nje. Sasa sio uchawi kitu gani? Ulaya pale kocha anakutoa, pale pale anatoa sababu, wewe nenda nje chizi wewe. Sifundisha mpira kama huu. Kwa hiyo ina maana wale ni watu wa mashariti. Na kuna mechi nyingine juzi kati hapa kwa habari inasemekana tena. Kuna mipira pale ilichanganywa, kuna mpira mmoja pale. Ule mpira ule ulikuwa na matatizo ule. Ule mpira ulikuwa wa Yanga. Hizo habari sisi tunazo. Hizo ndani. Kwa safari sasa hata ule uwanja wenyewe tunasikia hapo kuna habari za ndani wenyewe tunasikia kuna watu wanaforce waingie uwanjani toka juzi, ile uwanja una ulinzi au hao wa kijani.
Nani?
Sio nakwambia ndugu yangu, ila sisi tutawapiga.
Ndio.
Kwa sababu tuna kocha mmoja naye nadhani naye sio mtu mzuri, wanamjua. Tangia ipo kosi yule anawasumbua. Kwa hiyo sasa sisi Simba Pale kuna miaka fulani tulikuwa tunafungwa na Yanga mfululizo, kuna usaliti inasemekana kuwa unafanyika. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanakamatwa, wanapewa hela, wanauza mechi. Umeelewa vizuri? Ndio maana viongozi walisema kuna usaliti upo ndani ya Simba. Kwa hiyo sasa hivi tukigundua mtu msaliti, kwanza tunamtoa kwa mkopo. Tunampeleka Majimaji, timu iliyoshusha daraja, tunampeleka Majimaji kwa mkopo, akacheza huko kwa mkopo. Kwa hiyo hatutaki usaliti. Simba kama Simba, kama ikiamua itulie. Wachezaji wasisaliti, wasile rushwa, wasichukue hela ya Yanga. Babu Yanga kipindi cha kwanza anakula chuma 3-2. Kwa Simba ile pale. Yanga ana mpira kumfunga Simba. Umeelewa? Kingine nacho Simba sisi ujue tuna akili sana. Simba hatusajili kwa kukurupuka kwa magazeti, hatusajili kwa mwamko.
Ndio.
Simba tuna scout yenye akili ya kutafuta wachezaji.
Kwani Aziz Ki, Mayele wale sio wamesajiliwa nao?
Sasa mtu kama Aziz Ki unavyoona yule Aziz Ki anafanana na hela aliyopo na mpira anacheza pale Yanga.
Kwa nini?
Kalipo hela nyingi sana, afu mpira unacheza kawaida sana. Kwa mfano ni hivi, sisi Simba kulikuwa na mwamko mmoja, kama tungekuwa wajinga tungeingia kingi kuna ule mchongo wa huyu nani bwana huyu Manzoki.
Si za Manzoki.
Manzoki, je, Manzoki. Sisi Simba tuna akili. Tuliingia mtego wa Vipers kwamba tutawajia zaidi ya milioni 400 na kwa miezi miwili. Wewe una akili kweli? Wakati Yanga wamemchukua sijui nani Aziz Ki zaidi ya milioni 100 ngapi, wanasema si 500 si 100 ngapi ndani ya miaka sijui miwili labda, na wewe mtu kamsajili milioni 400 miezi miwili. Kwa hiyo Simba sisi tuna akili. Na sasa hivi Simba kila mchezaji anayejua anatamani kucheza Simba, yani wanataka wenyewe.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo safari hii Simba nadhani ngoja dirisha lipite hili. Usajili tutakaofanya safari hii utakuwa ni wa kishindo. Na Simba tuna mpango wa kuleta kombe la klabu bingwa Afrika hapa nyumbani. Hatuishii robo tena, tunawaambia ndugu zetu.
Unatamani kumwona mchezaji gani wa kimataifa hapa barani Afrika lakini katika bara lingine akitua katika klabu ya Simba?
Yaani Simba kwa mfano mtu kama Adebayo yule, Victor Adebayo, yule Victor Adebayo yule Simba yule tunamchukua, ile uzembe wetu wenyewe tu.
Victor. Ndio.
Tunaongea ongea sana. Kwa sababu Simba kama Simba, timu kubwa nyingi zinamwangalia Simba. Simba anajua scout ya wachezaji. Unaona vizuri? Simba anapotaka kusajili mtu, unatoa mbona Simba huyo anamtaka na nini? Kwa hiyo tayari Simba kama Simba tukajifunza kitu. Tunasajili kimya kimya, tuongei. Unaelewa? Tena hawa ndugu zetu hawa tukiwapiga hiyo tarehe 23. Ndio kana mpasuko pale. Mbona tuwapiga wapasuke pale. Alafu wachezaji wao wakigombana Simba chukua kama kada yetu. Kani Morrison ulifanya vipi Morrison bwana? Tunakupiga, tunawakera, mkipasuana kule tunaambiwa njoo huko saini, achana nao hao bwana. Wasikusumbue hawana. Kwa hiyo mimi na uhakika yani pale yule Aziz Ki yule kwenda Yanga banye kakosea pale. Mimi nakwambia ukweli.
Pengine sasa neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba ambao wanatamani kuona mchezo wa tarehe 23 mwezi wa 10 Dar es Salaam Derby, Kariakoo Derby, mkifanya vizuri. Unawaambia nini mashabiki wenzako?
Mimi nachoambia washabiki wenzangu, mpira sio vita. Cha kwanza, sisi watani kutania lazima, umeelewa? Kwa hiyo atakayefungwa asije akachukua hasira, akachukua chupa ya bia, kisu, umeelewa? Sijui ngumi kupigana, huo mpira wa zamani tuache, umeelewa? Sisi kama sisi tukacheze mpira, ukifungwa ukitaniwa sawa, ukishinda ukitaniwa sawa, ila ni hivi, tusisikie mtu kashukua chupa ya bia, kisu, kamzuru mtu, hamna. Kwa sababu huo mpira ukishaisha kuna kazi nje ya mpira. Sisi ni majirani na marafiki, ila tunachoambia shabiki wenzangu, twendeni tukajaze uwanja. Tukijaza uwanja wale makolo wataogopa. Kwa hiyo sisi kama sisi tupambane juu chini tukajaza uwanja, na nakuhakikishia Yanga tarehe 23 hatumfunga Simba.
Ndio. Ngapi ngapi unatabiri?
Bwana, ile mechi mwanangu na chuma 3 na chuma 2.
Nani nani anaweza kashinda?
Kwanza mpira ile kukosa.
Moses.
Moses Phiri kukosa. Yaani Phiri kaja kupiga 2 na kupiga 1.
Ndio.
Umeelewa? Alafu sasa kuna watu wengine nao hao yani hao magoli hawakosi. Kuna mtu kama Sako, kuna mtu kama Chama, kuna mtu mmoja hivi anaitwa Okra Magic, hao wote ni watu hatari hatari.
Lakini John Raphael Bocco pia hajawahi kushinda katika mchezo wa dabi, pengine naye akipata
Unajua Bocco hajawahi kushinda, lakini Bocco anajua. Bocco ni mtu mzima, sisi tunamheshimu Simba, umeelewa vizuri. Kwa hiyo nachomba kitu kimoja, kocha kama kocha, kesho asiweteze lao kudharau mechi. Tarehe 25 usidharau mechi. Sio ushafunga Yanga goli mbili unaanza kuwatoa watu wakazi, wanatakiwa wazee. Kina Bocco wanajua hatua dharau, kina Nyoni wanajua, ila kuna muda tuna jambo letu, hebu acha tu damu ya moto moto wafanye kazi zao. Bocco tunamheshimu, Nyoni tunamheshimu, lakini kwanza Mgunda usije hata siku moja ukasubutu umewafunga Yanga ati bado dakika 10 zile 15 ukajiamini. Yanga sisi tunajua vizuri. Watu wanalishwa sumu kwenye mechi ya dabi. Umeelewa? Yaani maana ya sumu ndio unapewa maneno makali. Oh, hao jamaa hao wakitufunga tu la. Na sivyo hivyo, naomba Mgunda watie sumu wachezaji wako wote. Sisi tarehe 23 tukaue mtu kwa Mkapa. Yanga hawezi kutufunga sisi, ana timu bwana. Ana timu gani? Kashindwa pale kwa Mkapa na wale wale weusi wale wale. Tena bila kipo wao ule mdaga mishale ule. Na ile goli la Diego wengine ndugu zetu wale tano. Saa tano sasa hivi unawazilisha uwanja. Tena wewe ningependa sasa hivi michezo ya kimataifa za Yanga, ule uwanja wasiochezewa wanazalilisha. Vizuri? Wapeleke tu Yanga tu, wao wachezaga hata Mwanza huko. Unaona vizuri? Wapeleke tu uwanja ule wanani wana Mungu huo wakachezee kule. Uwanja huko unatuzalilisha.
na Mwanza pia walishacheza dhidi ya Pyramid wakafungwa pia.
Nani hawa nani ndugu yetu Yanga?
Yanga
Yanga kama Yanga, Piramidi waliofunga Yanga ni kweli, sio uongo. Mimi nakumbuka ile mechi ilikuwa Mwanza, ila Yanga sasa wanachofungiwa wao Yanga hawana mbinu. Umeelewa? Yanga wanachofungiwa wao kwenye mbinu tu. Kwa nini hawana mbinu? Yanga wanatakiwa wakamfuate Simba, wamuulize maswali, Simba kwa nini unatoboa? Kwa sababu Simba kama Simba baba yake kipindi fulani tulifeli sana. Simba tulienda Al Ahly tulifika, tulienda Sivita, na vizuri. Kwa nini tunaenda kule? Tumeenda kujifunza. Mwisho wa siku tukamwalika mpaka nani, rais wa CAF. Unaona vizuri? Tukamwalika rais wa CAF. Kwa nini tumemwalika rais wa CAF? Kwamba ni hivi, sisi kama sisi tumemuita rais kwa gharama zetu, kalala hoteli nzuri, tukamwomba tumekuita, tunahitaji tuambie tuna feri wapi Simba. Alituambia kitu kidogo tu, nyinyi Simba mnaferi kitu kimoja. Achaneni kusajili wachezaji wa mchongo mchongo, sajilini wachezaji wanaojua mpira. Ukiwa na wachezaji wazuri, aisee mzee, timu inafika mbali. Leo hii hata kwenye makundi tulioingia sisi Simba, ndio yetu ilichezeshwa. Mimi na imani kuna watu wanaogopa yani asiwekwe na Simba, yani anaomba kabisa huyu Simba sio mtu mzuri. Tena Simba sasa hivi ana timu inaweza ikakufunga hata kwenu. Mimi kuna mechi moja sio sawa tucheza Simba na Mazembe tulikuwa chuma tano. Mzee ile siku ile mimi nyuma.
ilikuwa ni goli 4.
Goli 4, goli 4, yes, goli 4. Tulipigwa goli 4 kama watoto wadogo. Sasa kile kitu tulivyorudi nyumbani tulitukana sana ndugu zetu Yanga. Kumbe sisi tulikuwa tunajifunza, umeelewa? Ila sasa hivi mzee tuna timu inakuja kukupiga kwenu. Chuma tatu, chuma mbili, tunaondoka kibabe. Kwa hiyo nawaambia tu watu wa Simba, kingine nasisitiza. Mechi tarehe 23. Jamani, tutulie, tusiwe wakali. Mpira sio vita. Umeelewa? Tusije tukachomana visu, tukapigana sijui machupa ya bia, sijui wampiga mtu ngumi. Mpira umeisha, mtaniana, basi. Kwa hiyo nachoomba ni hicho tu. Kwa sababu kwenye mpira utapompiga mtu kisu, chupa ya bia, atapopasuka ule, ujue hiyo kesi ni mpya tena, hiyo kesi ya jinai. Sasa tena mpira umeisha pale, unaenda kuwa na kesi polisi, una hela ndani ya familia ile, wewe unakutoa hela na polisi, mtibie mtu. Maisha yake hivyo, maisha ni magumu. Kwa hiyo cha kufanya tu na wasisitizia ulinzi, upendo, tusikiane. Mpira sio vita.
Nikushukuru sana kwa muda wako.
Nashukuru sana, asante sana.
Anamalizia kwa kusema mpira ni upendo, lakini mpira ni amani. Nikwambie hii ndio mechi pekee mtu anakabwa kivuli, ukitema mate anafukiwa. Na nikwambie ni mechi ambayo dakika 90 ni jasho na kasi za muda wote. Nikwambie tu kwamba mechi hii mwanaume pekee ambaye amepiga magoli matatu hat-trick ni Abdallah King Kibadeni Mputa. Hakuna mchezaji yoyote ambaye amevunja rekodi hiyo. Tarehe 23 mwezi wa 10 2022 pale Lupaso Estadio de Benjamin Mkapa, rekodi itavunjwa. Mimi na wewe hatufahamu. SFTV ipo kwa ajili ya kukupa habari za kimichezo kutoka kila kona ya Tanzania kwa ujumla. Naitwa Hamis Diara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil kutoka hapa Tip Top Manzese. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.